Na nianze kwa kuwapeni pole kwa changamoto hii kubwa ambayo imetokea, na niendelee kutoa pole sana kwa familia. Sisi wengine jamaa na marafiki tunaweza tukawa tumehuzunika sana, lakini wanafamilia wamehuzunika zaidi. Wamepoteza watoto ambao hawatorudi tena. Jambo la awali, siku ya juzi wapo akina mama kadhaa ambao walidhamiria kuonyesha hisia zao kuhusiana na tukio hili. Akina mama wapatao kama 12 asubuhi walipata nafasi ya kukutana na askari wa usalama barabarani, wakafanya mazungumzo. Lakini jana nilipokea simu ya mheshimiwa mwenyekiti, tukazungumza kwa kirefu kuhusiana na eneo hili. Na jana baada ya maziko, wananchi kwa wingi mlijitokeza barabarani kwa ajili ya kueleza hisia zenu mbele ya serikali. Nami kama mkuu wenu wa wilaya pamoja na kamati ya usalama, tukiwa tumeambatana na viongozi wanaoangalia utendaji kazi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti pamoja na katibu wake, pamoja na viongozi wenu wote wa eneo hili, nimekuja kuwathibitishieni kwamba kilio chenu cha kulinda watoto wetu na kujilinda sisi wenyewe kimefika serikalini, tumekipokea kwa uzito mkubwa sana. Baada ya kutokea kwa jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kupokea maelekezo yako kama Chama cha Mapinduzi, nasi kama kamati ya usalama tumekubaliana kwa pamoja na wenzetu wa TANROADS mambo yafuatayo yaangaliwe kwenye eneo hili. Hoja ya muhimu hapa ni kivuko. Namna gani wananchi wetu wanaweza wakavuka katika hali ya amani na utulivu kutoka eneo hili kwenda upande wa pili. Kwa jambo la muhimu hapa ni kivuko. Watu wetu wanavukaje? Sasa vivuko viko vya aina nyingi. Kivuko cha aina ya kwanza, zebra, ni sehemu ya kivuko upande wa barabarani. Aina ya pili ya kivuko ni madaraja yanayomvusha mtu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Hicho nacho ni kivuko. Na kila kivuko kina taratibu zake na gharama zake. Sasa kwa mujibu wa barabara hii, alama ya watu kuvuka imewekwa, lakini bado haijawa msaada, ajali zinaendelea kwenye eneo hili. Sasa wenzetu wa TANROADS mko hapa, na mlipotambulishwa hapa mmewasikia wananchi wakisema hao ndio tunaowatafuta. Sasa msogee wawaone bwana vizuri tu hapa. Hapa. Wananchi hawa wanahitaji, sio maneno ya mkuu wa wilaya ninayoyazungumza. Wananchi hawa wanachokihitaji ni utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya mkuu wa wilaya kwa niaba ya serikali ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Hilo ndio jambo kubwa ambalo wananchi hawa wanalihitaji. Hatua ya awali ya kwanza, OCD. Wananchi hawa mimi nitawaachia namba. Maana hapa hata nikisema kwamba tuweke taa tufanye nini, mambo yatakayokuwa yanaendelea hapa yanahitaji muda na gharama. Lakini hawa wananchi wanavuka. Mambo mawili ya haraka tuyafanyie kazi ndani ya jeshi la polisi. Jambo la kwanza, askari wetu wa usalama barabarani wawepo kwenye eneo hili kuanzia sasa. Wao wanakaa kwenye eneo hilo, na wawe wanakaa kwenye eneo ambalo wananchi wetu wanavuka. Na askari hawa wasije wakakaa asubuhi tu wakaondoka, wawepo muda wote mpaka jioni ili kuhakikisha hali imefanya nini, imetulia. Baada ya hapo wanaweza wakaendelea na taratibu nyingine, lakini swala hilo linaanza leo hii. Na kwa sababu wananchi hawa nitawaachia namba, watakapoona askari hawapo, tafadhali wewe ukipita tu ukiona hakuna askari, wala usihangaike, chukua simu yako, andika message, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Askari eneo lile la ajali hawapo. Mimi nitazungumza na OCD, lakini kwa namna ambavyo ninamfahamu OCD wetu Mzee Mwita, jambo hili atalisimamia kwa nguvu zetu zote. Nimewasiliana pia na RPC wa mkoa wa Kinondoni ambaye anasimamia eneo hili. Tumekubaliana kwamba askari kuwepo hapa ni jambo la lazima. Tumezungumza pia na RTO ambaye jana mlikuwa naye. Tumekubaliana kwamba askari kwa eneo hili ni jambo la lazima. Swala hilo sio swala la hiari na litaanza mara moja. Jambo la pili, wapo wananchi ambao walinipigia simu wakaniambia kwamba kipindi cha nyuma paliwahi kuwepo na tochi eneo hili ikasaidia sana kupunguza hali ya ajali kwenye eneo hili. Sasa na lenyewe hili tumeshaanza ndani ya serikali. Kamati ya usalama itafanya mazungumzo na RPC ili tuone utekelezaji wa jambo hili la tochi kwenye eneo hili unawezekana kwa kiwango gani na kwa nini iliondolewa. Nikijifunza sababu za kuondolewa kwa tochi, tutashauri ili pamoja na uwepo wa askari, lakini tuongeze na nguvu ya tochi, kwa sababu eneo hili inaonekana madereva wengi wanateleza kwa kasi kubwa sana. Kwa jambo hili ni waahidi kwamba tutalisimamia kwa nguvu zetu zote. Tukopesheni imani na sisi tutawalipa matendo ambayo mtayashuhudia kwenye barabara yetu. Sawa sawa. Jambo la tatu sasa ni kwa TANROADS. Wenzetu wa TANROADS, wakati jeshi la polisi wanaanza kuweka askari kwenye eneo hili, mnao wajibu wa kutafakari. Kivuko tulichoweka bado hakijaleta matunda. Hapa ninaona tukianza kusema labda mtaweka kivuko cha juu au cha chini, inaweza ikachukua gharama kubwa sana. Na kwa mpango wenu mlionao mnasema kuna kivuko cha chini kitawekwa mbele. Tafsiri yake ni kwamba hawa wananchi watoke hapa wasafiri umbali mrefu kwenda Mbezi wakavuke. Jambo hilo na lenyewe haliwezekani, kwa sababu hapa maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Yako mambo mawili ya muhimu ambayo mkimbizana nayo kwa haraka. Jambo la kwanza, fungeni taa za kuwavusha wananchi kwenye eneo hili ili madereva waone taa zikiwa zimefungwa kwenye eneo hili kama ambavyo mmefanya kwenye maeneo mengine. Lakini pamoja na uwepo wa taa, kwa sababu eneo hili lina mteremko, kama haitoathiri matumizi ya barabara hii kimataifa, pamoja na kuweka taa, lakini muone namna ambavyo mnaweza mkawatengeneza walau vile vituta vidogo mnavita sio virasta, ambavyo vinaweza vikatumika kama notifications kwa madereva kwamba bwana, huko unakwenda utakutana na taa na eneo hilo kuna nini? Kuna kivuko. Tukiyafanya haya tutawasaidia wananchi wetu wavuke salama kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili ambayo nataka watu wa TANROADS mhangaike nayo. Jambo la mwisho nalirudisha kwa jeshi la polisi. Tumeziona hisia hizi za wananchi, najua mnaendelea nalo. Matamanio ya serikali na hasa kamati ya usalama ya wilaya ni kuona huyu ambaye amesababisha ajali hii, hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi yake, na mnasimamia jambo hili na shauri hili kwa uaminifu, uadilifu na weledi mkubwa ili haki itendeke. Tunajua kwamba taratibu za kisheria ni pamoja na kumfikisha mahakamani. Jambo hili liende mahakamani.